Ya Uganda, naiona bendera ya Uganda, naona inashuka nusu mlingoti, bendera ya Uganda, Uganda, nchi ya Uganda, aliko Museveni, aliko Museveni. Naiona bendera ya nchi inashushwa nusu mlingoti, alafu naona vilio vinatanda kwenye Uganda. Hili halizuiliki. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa sita, nazungumza tarehe 27 ya mwezi wa sita, nazungumza ile ikitokea hapa kanisani. Leo tarehe 27 ya mwezi wa sita, I see the flag of Uganda, half of it. Naona ikiwa nusu mlingoti, half of it, haiko kamili. Then tears dropping from Ugandans. This one we cannot avoid. This one we cannot pray to stop it. It will happen. This one will happen. My name is Prophet Dennis from Tanzania. I am prophesying this one specifically to Ugandan nations, to Ugandans people, that your country has to undergo the situations that many countries has went through. That is about Uganda. About Tanzania, nisikilize. Kuna majiant wawili kwenye ulimwengu wa roho na waona they are falling. Two giants in the spiritual industry in Tanzanian country, they are falling down. Watu wawili wakubwa, big figures, they are falling down. You can pray to avoid this. Unaweza ukaomba kuzuia hili. Ni muhimu sana kuomba kuzuia hili kwa sababu usipoomba litatokea. Na ukisikia nabii kama hizi usirelax, badala yake unatakiwa uombe ili uzuie haya. Mungu akubariki mtu wa Mungu, endelea kufuatilia taarifa zetu kwa karibu, lakini cha msingi ni kwamba omba.